Usiwaambie watu wanakosa wateja kwenye matangazo yao kwa sababu hawana uwezo wa kuuza kwenye hizi product ambazo wanazitangaza. Hii imekuwa ni defense mechanism ambayo imekuwa ikitumiwa kwa muda mrefu sana, wakati kiuhalisia ni kwamba the more unafikia wateja ambao ni interested zaidi, ndivyo inavyokuwa wewe rahisi kuweza kuwauzia bila shida yoyote. Lakini the more unafikia watu ambao sio interested, ndivyo hivyo pia the more ambavyo unapata wakati mgumu sana kuweza kuuza. Haiwezekani hata ukiwa na ujuzi wa kuuza kwa namna gani, ukipeleka matangazo kwa watu ambao hawawezi wakanunua, utakuwa unapoteza muda wako. Unatakiwa kupeleka matangazo kwa watu ambao kweli wana uhitaji na hiyo product, na kujua kama wana uhitaji na hiyo product itategemeana na wewe umewaambia nini Facebook, itategemeana na wewe umewapa maelezo gani Facebook waweze kutafutia wateja. Uweze ukafanya matangazo ya engagement, matangazo ya traffic, matangazo ya awareness and then utegemee kwamba Facebook na Instagram watakutafutia watu ambao wewe utawashawishi na wakaweza kununua. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani utatumia nguvu kubwa sana, wakati unaweza ukawaambia Facebook na Instagram kwamba mimi nataka watu ambao wako interested, wana uwezo wa kununua hii product. Manake ni kwamba Facebook na Instagram watakutafutia watu ambao wako interested na wana uhitaji kweli na hiyo bidhaa. Manake hata kwako wewe hautotumia nguvu kubwa sana kuweza kupata matokeo mazuri kwenye matangazo, kwa maana ya kuwauzia. The more unafikia wateja ambao ni less interested, ndivyo hivyo the more ambavyo itakutaka wewe utumie nguvu kubwa sana kuwashawishi. Lakini the moment umetumia matangazo ya sales kuwatafuta watu ambao wanakuja kununua bidhaa yako, ni rahisi sana kuweza kupata watu ambao hautotumia nguvu kubwa sana, watakuja wakijua ni kitu gani ambacho wanakitaka. Hii ndio sehemu pekee ambayo itakutofautisha na watu ambao wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwashawishi watu na watu ambao matangazo yao yanakuwa tayari yameshafanya kazi ya kuuza, wao wanakuja kumalizia tu kufanya hayo biashara ambayo wako wana advertise. Na bahati mbaya ni kwamba kwenye boost post huwa nawaambia kabisa, kwenye boost post hatuna sehemu ambayo unaweza ukaomba sales, tuna sehemu ambayo utaomba traffic kwa maana ya watu wa kuvisit profile na wakwenda kwenye website, lakini tuna sehemu ya engagement hiyo ambayo unaomba mpaka wateja wakuja kwenye WhatsApp yako kutoka kwenye matangazo. Hatuna sehemu ya kuuza. Ndio maana ni rahisi sana kama ukipeleka wateja wako WhatsApp ukapata meseji nyingi ambazo mwisho wa siku zitakuwa hazina mchango wowote kwenye biashara yako, zitakuhitaji utumie nguvu kubwa sana kuwashawishi. Wakati kama umetumia matangazo ya sales, ni rahisi sana kuweza kuwashawishi wale wateja ambao Instagram na Facebook atakupatia. Manake ni kwamba utakuwa na uwezo wa kuuza kiurahisi, yani hata kama hauna closing skills kubwa sana, kwa sababu wateja watakuja wale ambao wameona matangazo yako, wameyaelewa na wanahitaji tu kuangalia utaratibu wa kuweza kupata hiyo product.